Msiba wa umaskini kwenye nchi hii hautakaa uishi. Mnatambua tulikuwa na vyama 20 vya siasa. Hivi vyama vimepukutishwa kimoja baada ya kingine, vingine vikafunga ndoa na Chama cha Mapinduzi. Chama pekee ambacho kilisimama kikakataa kufunga ndoa na Chama cha Mapinduzi ni Chadema. Matokeo yake risasi zilituhusu, matokeo yake jela zilituhusu, matokeo yake tumepotezwa, tumenunuliwa, kila aina madhara tumepitia. Lakini Chadema tulisema ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti kuusujudu utawala wa dikteta unaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu wa Tabora, Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, dhambi zote zilizofanywa wakati wa utawala wa awamu ya tano zilifanywa na Chama cha Mapinduzi wote. Leo wanamsingizia Magufuli peke yake, wakati nao ni wanufaika wa biashara ya wizi wa kura. Magufuli na serikali yake yote na chama chake chote na wabunge wake wote, madiwani wake wote, hawa walishiriki katika kulinajisi taifa. Sasa vyama vya upinzani vimenyong'onyea. Chama pekee kilichobaki kinachoweza kupambana kwa niaba yenu ni chama hiki. Ndiyo sababu tumesema kanda ya magharibi lazima tuifanyie special operation. Tumeanza Kigoma, tumekwenda Katavi, tunamaliza Tabora wiki hii, wiki ijayo. Tunahamia kanda nyingine, tunaenda Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, tunashuka Singida, Dodoma, Morogoro, tunakwenda Rukwa. Rukwa tunakwenda Njombe, tunakwenda Iringa, Mbeya, Songwe, tunarukia mkoa wa Ruvuma, Lindi na Mtwara, tunapanda na ukanda wa Pwani kule, tunakwenda Mafia, tunapiga Unguja na Zanzibar kule mpaka Pemba, Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Hatutapumzika. Makamanda, muage kabisa wake zenu, mwake waume zenu, mwage wake zenu, kwa sababu tutapiga huu mzigo, hakuna kupumzika mpaka tunafika uchaguzi. Sawa sawa jamani. Watanzania wangapi wanachunga mkono? Onyesha mikono juu. Sasa Tabora, asanteni ndugu zangu wa Tabora, ndugu zangu wa Magharibi na Watanzania wote mnaonisikia. Kilio chetu na mateso yetu yanatokana na ukimya wetu. Bila kusimama kama mashujaa, tukakubali maumivu, nchi hii tutarithisha watoto wetu nchi ya ajabu. Wenzetu kwenye Chama cha Mapinduzi wana uwezo wa kulala usingizi kwa sababu wao wako kitandani, kitanda cha pono. Sisi wana mageuzi, ni wajibu wetu kutembea usiku na mchana, kukimbia wakati wenzetu wanatembea, kuitafuta kweli na haki katika nchi yetu. Mheshimiwa Lissu amezungumza kuhusu ukali wa maisha, na Watanzania wengi huko nimetoka, huko tumepita, hawajui wanalipa kodi. Hii ndio bahati mbaya zaidi, Watanzania hamna hasira kwa sababu hamjui mnalipa kodi. Tumekuta kodi mpya imeanzishwa huko nyumbani kwa makamu wa rais Buhigwe kule, kodi ya maiti, kwamba mtu akifa ili azikwe lazima ukapate kibali, ulipie 20,000 upate kibali cha kuzika. Ujinga gani huu? Ni ukatili kwa binadamu. Sasa wananchi wanafikiria kuna kodi mpya inaitwa kodi ya hereni ya mifugo, kwamba ng'ombe wanavishwa hereni, mbuzi na kondoo wanavishwa hereni, unalipia kodi. Hawa mifugo, wananchi wetu walio wengi ni mifugo wa kutafuta maisha tu, hamna utajiri pale.
Lakini serikali ya Tanzania, serikali ya CCM inatoza kodi wananchi masikini. Ni hivi, msiseme MBOWE anasema tusilipe kodi. Kanuni ya kodi kokote duniani, unawatoza kodi watu ambao wana kipato cha ziada. Huwezi kuwatoza kodi watu ambao wanafikiria namna ya kuhemea mlo mmoja wa siku. Unawafukarisha watu na sera za kodi za nchi hii za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wako kwenye pepo za mbingu za duniani, hawaoni shida za wananchi. Ukiwauliza wananchi wote wanakuambia hatujalipa kodi. Ni hivi, narudia, natoa mifano rahisi. Serikali zinazowajibika duniani, ni wajibu wa serikali kuhakikisha wananchi wake wanapata elimu. Cha pili, ni wajibu wa serikali kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma za afya na huduma nyingine kama maji na kadhalika. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya kuwapatia watu wake ajira. Ni wajibu wa serikali. Lakini serikali ya nchi hii haina mkakati wowote wa makusudi wa kuweza kutoa ajira kwa maelfu na mamilioni ya vijana wetu waliomaliza vyuo, lakini wanawakamua kodi. Tunasema ni lazima wananchi walipe kodi, lakini walipe kodi wale wenye kipato cha uhakika. Nchi hii na rasilimali nyingi zingetunzwa, kodi kwa wananchi zingepungua. Nitawapa mfano muone namna mnavyoumizwa na serikali. Nimetoa mfano wa simenti sana, nimeutumia mfuko wa simenti kanda yote ya magharibi, mahali ukikuta wa bei rahisi ni 21,000. Katika kila mfuko wa simenti, katika ujumla wa kodi na matozo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaingiza kodi kwenye mfuko mmoja wa simenti zaidi ya shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe mwananchi wa kawaida wa Tabora, wa Tanzania, unapokwenda dukani kununua simenti, unapolipa 21,000, tambua kwamba hiyo 10,000 zaidi imekwenda kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na wewe unaona ni simenti tu imepanda bei. Soda ambacho ni kinywaji cha kawaida sana, kwenye kila chupa moja ya soda serikali kwa ujumla ina kodi ya zaidi ya shilingi 380. Soda bei gani? Mia ngapi? 700. 300 na ni kodi ya serikali. Ukitoka hapa ukaenda kunywa Coca-Cola au Fanta, tayari umeshalipa kodi ya shilingi 380 na hujui umelipa kodi. Bati ambacho ni kitu cha msingi wananchi kujenga makazi, bati moja kwenye kila bati bila kujali geji yake na rangi yake, kwenye bati angalau kila bati serikali na kodi isiyopungua 6,000. Maisha yanakuwa ghali. Bia kiwandani ni shilingi 950, inachofikisha bia shilingi 2,000 ni kodi ya serikali. Sikilizeni, mwezi ujao ni bajeti, bunge la bajeti linaendelea. Hii ni jamaa yetu iliyoiba kura, iko Dodoma, inakusanya posho, hawajui ukali wa maisha huku mtaani. Mwisho wa bajeti utasikia bia, soda, fegi, vinyo bei juu. Sio mnasikia kila mwaka bei za bidhaa zinazoumiza wananchi Zinapangwa Dodoma, sio kwenye viwanda vya uzalishaji. Kama serikali leo ikiamua inaongeza ushuru kwenye bia, lazima bia itapanda bei kila mahali. Hata wenye viwanda wanalalamika bidhaa zao hazitembei, zimekuwa ghali kuliko kipato cha wananchi. Na ndugu zangu, ukinunua sukari, kwenye kilo ya sukari kuna kodi ya serikali kama shilingi 1,200. Kwa hiyo haya majamaa yanakusanya kodi leo kwa mwezi shilingi trilioni 1.2. Kwa hiyo wanakusanya kodi sana. Sasa kibaya ni kipi kinachoumiza kuliko chote? Baada ya kukusanya kodi yote, hiyo kodi inatoka kwa wananchi masikini. Ukinunua vocha kodi, ukinunua umeme kodi, ukinunua mtumba kodi, ukinunua sabuni kodi, ukinunua sanda kodi, majani ya chai kodi, kahawa kodi, chumvi, toilet paper, mafuta ya kujipaka, mafuta ya kupikia, misumari. Jamani, sasa kila mmoja analipa hiyo kodi, sawa? Serikali inakusanya kodi. Uchunguzi na utafiti uliofanywa na shirika la maendeleo ya nchi za nje la Uingereza DFID wanasema katika bajeti ya Tanzania inayopitishwa na serikali, zaidi ya 40% ya pesa za bajeti zinapotea, zinaishia kwenye mifuko ya watu binafsi. Yaani matumizi yale unaona serikali inayopitisha yale. Watanzania tunalewa na taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Anachoturipotia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ni kiduchu cha wizi unaendelea serikalini. Sasa kwa sababu hawa jamaa wanajua kwamba kupitia miradi ndiko wanakopiga pesa, wanapenda sana maendeleo ya miradi. Ukiona zahanati inajengwa, jua watu wameshaingia cha juu. Ukiona darasa linajengwa mahali, jua watu wameshaingiza cha juu. Ukiona barabara inajengwa, cha juu kimeshapigwa. Ukiona daraja linajengwa, cha juu. Ukiona ndege inanunuliwa, cha juu. Ukiona chochote kinafanywa na serikali kinaongezwa bei mara mbili kile ambacho mwananchi wa kawaida ungekitumia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tabora, ndugu zangu wa Tabora, kama tunahitaji kuokoa kizazi kijacho, lazima tubadilishe nchi hii. Tuko tayari? Hatuwezi kuendelea kulalamika. Tunataka maisha yaliyo bora kwa watoto wetu, baba zetu na mama zetu. Tunataka ajira. Tunataka kutengeneza serikali ambayo inaweza ikanyanyua uchumi kwa kustimulate production na sio consumption. Tuna serikali ya hovyo. Kunja ngumi ni wage MBOWE. Ona askari ameshaanza kunizengea zengea hapa. Kunja ngumi huko jamani. Kunja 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 ni wage. Nilitaka kuendelea lakini naona askari wanaangalia kwa jicho kali kidogo. Ngesikiliza sera kidogo, acheni noma hizo. Haya, kunja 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 makamanda. Kunja. Peoples. Hakuna, amna, amna. Mtajenga chama hivyo kweli? Tunataka tujenge chama imara. Mkiimarisha chama hiki. Hiki chama ni chenu, sio cha MBOWE na Lissu. Chama ni chenu. Mkijenge na mkilinde chama hiki, ndio sauti pekee ya ukombozi wa Tanzania iliyobakia.